Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Saturday, the day of healing.
Leo ni Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa gatandatu, umunsi wo gukira kw'abarwayi.
Leo ni Jumamosi, ni siku ya uponyaji kwa wagonjwa.
Iyo dusomye Yohana 11,
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza,
atubwira inkuru y'uwo bita Lazaro.
tunakutana na habari ya Lazaro.
Uyu Lazaro yari umugabo w'i Betaniya,
Huyu Lazaro alikuwa ni mwenyeji wa Betania,
kuri wa musozi Mariya na Marita bavukagaho.
pale kwenye ule mlima Mariamu na Martha walizaliwa.
Kandi uyu Lazaro yari musaza wa Marita na Mariya.
Na huyu Lazaro alikuwa ni dadake na Mariamu na Martha.
Marita uyu cyangwa se ni wasutse, Marita ni wasutse amavuta kuri Yesu ahumura neza.
Na Martha huyu ndo amemwaga yale mafuta anayonukia vizuri.
Abantu bari abagenzi ba Yesu.
Hawa watu walikuwa ni marafiki wa Yesu Kristo.
So igihe kimwe Lazaro ararwara.
Kipindi fulani Lazaro akaumwa.
Amaze kurwara,
Alipomaliza kuumwa, mstari wa 3,
ku murongo wa 3, ngo bashiki be batuma kuri Yesu bati, mugenzi wa wundi ukunda ararwaye.
basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Ngo Yesu arakunda Lazaro,
Yesu Kristo alikuwa anampenda Lazaro kabisa.
ariko bukeye Lazaro ararwara.
Na baadaye Lazaro akaumwa.
Yesu ntabwo yari ari hafi.
Yesu Kristo alikuwa yupo mbali.
Ngo Yesu abyumvise aravuga ati, iyo ndwara si yo kumwica, ariko niyo guhimbarisha Imana,
Naye Yesu Kristo aliposikia alisema, ugonjwa huo si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
no kugira ngo umwana w'Imana imushimagirishe.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ngo kandi Yesu yarakundaga Mariya na Marita na Lazaro,
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro.
bari abantu ba Yesu.
Walikuwa ni watu wa Yesu Kristo.
Aho ntegeye amatwi ndagira nkumvise rero,
Wewe mahali ulipo unaponisikia,
iyo ndwara si yo kukwica,
huo ugonjwa si wa kukuua.
niyo guhimbarisha Imana
Huo ugonjwa ni kwa ajili Mungu atukuzwe.
ndetse no gushimagirisha abantu b'Imana.
Ni kwa ajili ya utukufu wa watu wa Mungu.
So iyo Imana ikoze igitangaza,
Mwenyezi Mungu anapotenda muujiza huwa anapewa utukufu,
Imana ihabwa icyubahiro, ndetse n'uwo yakoresheje agashimagiza nawe agahabwa icyo cyubahiro.
na yule aliyotumiwa kutenda jambo hilo na yeye anatukuzwa.
Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo Lazaro iyo ndwara si yo kumwica.
Ndio maana Yesu Kristo aliposikia hayo akasema huo ugonjwa sio wa kumuua.
Yesu akomeza akazi kiwe.
Yesu Kristo akaendelea na kazi yake.
So reka ngarukira aha rero.
Wacha nihitimishie hapa.
Ndashaka kuvuga ngo iyo ndwara si yo kukwica,
Ninataka kukwambia ugonjwa huo sio wa kukuua,
ahubwo niyo gutuma Imana ihabwa icyubahiro.
bali ni ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa.
Birashoboka ko ushobora kuba ufite indwara ikomeye cyane,
Inawezekana wewe ukawa una ugonjwa mzito kabisa,
umaze igihe wivuza byaranze.
una siku unahudhuria hospitali imeshindikana.
Ndashaka kubwira isengesho ugomba gusenga rero.
Ninataka kukuambia ombi utakaloliomba na mimi,
Ubu noneho umenye ko iyo ndwara atari iyo kukwica,
na umetambua ya kwamba ugonjwa huo sio wa kukuua,
niyo gutuma Imana ihimbazwa,
ni ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa
ndetse n'umuntu wayo ashimagizwa.
na mtu wake aweze kutukuzwa pia.
Ubu rero ugomba gusenga Imana ukayibwira,
Ni sasa omba ukiwa unamwambia Mwenyezi Mungu, nimejua kwamba huu ugonjwa sio wa kuniua,
ubu namenye ko indwara atari iyo kunyica, ahubwo hari misiyo y'indwara ku buzima
bali kuna mission ya ugonjwa huu kwa maisha yangu, ni ili Mwenyezi Mungu apewe utukufu
kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro, kandi hagire umuntu w'Imana
na pawe na mtu wa Mungu atakayejulikana kwamba ni mtu wa Mungu,
bimenyekane ko ari umuntu w'Imana, bimenyekane ko yasenze Imana imwumva.
ijulikane kwamba anapomwomba Mungu, Mungu anamjibu.
Ubwo rero noneho bwira Imana,
Na wewe mwambie Mwenyezi Mungu,
Imana ninde ushaka gushimagirisha
Mungu, ni nani unayotaka atukuzwe
kugira ngo umukoreshe ku bwanjye,
ili uweze kumtumia kwa ajili yangu na utukufu ukurudie wewe,
icyubahiro kikugaruke, n'uyu muntu ashimagizwe,
ili huyu mtu atukuzwe, Huyu mtu atukuzwe.
n'uyu Umuntu ashimagizwe. Wari uzi ko ushobora kubura umutunzi
Unajua inawezekana ukawa wewe ni tajiri,
ukarwara kanseri ikomeye,
unapata ugonjwa wa kansa
bakaguha n'iminsi yo gupfa,
na wanakuhesabia kabisa siku za kuondoka,
ibyo bintu byaravuye ku Mana,
na hilo jambo likawa limetoka kwa Mungu.
kuko wanze gukoreshereza Imana amafaranga yawe.
Kwa kuwa wewe umegoma kutumia ile pesa kufanya kazi ya Mungu, na Mungu amekuletea ugonjwa,
Ubu noneho Imana yaguteje indwara kugira ngo ejo Imana irungike umukozi wayo
na kesho Mwenyezi Mungu atakapomleta mtumishi wake upone, na utakapopona uchukue ile utajiri ukamkabidhi, na yeye akamtumikia Mwenyezi Mungu.
ukire. Numara gukira uhite ufata bwa butunzi bwawe ubumuhereze, nawe agenda akorera Imana. Hari abantu banze kumva,
Kuna watu walioziba masikio, na wao wanasikia kwa kupigwa teke.
bumvishwa imigeri nka moto. So urumva rero ibintu ugomba kubimenya neza.
Sasa hili jambo ni lazima ulijue.
Indwara ntabwo zose zipfa kuza uko ari, ziza zifite mission.
Magonjwa yote hayaji tu hivyo hivyo. Kuna magonjwa yanakuja kwa mission maalum.
Lazaro ntabwo yapfuye kurwara.
Lazaro hakuumwa tu hivyo hivyo.
Lazaro yari inshuti ya Yesu,
Lazaro, kumbuka, alikuwa ni rafiki kabisa wa Yesu Kristo.
n'abashiki be bari inshuti za Yesu.
Hata madada zake walikuwa ni marafiki wa Yesu Kristo.
Ariko Lazaro yatarakabwira umuntu n'umwe inkuru ya Yesu.
Na Lazaro alikuwa hajawahi kuambia habari yoyote kuhusu Yesu Kristo.
Ahubwo Yesu yazagayo bakarya.
Yesu Kristo alikuwa anakuja kwao wanakula.
Yesu akamubwira ati turagiye i Yerusalemu.
Yesu Kristo anamwambia tunaenda Yerusalemu.
Lazaro ntabwo ahaguruka ngo bagende, ari umunebwe ukomeye cyane,
Lazaro alikuwa ni mvivu, alikuwa hawezi hata kumfuata Yesu Kristo.
ntabwo yegeraga amukurikira,
Alikuwa hajamfuata hata siku moja.
yigumiragaho.
Alikuwa anabaki hapo.
Ariko soma neza Bibiliya,
Lakini soma sasa vizuri Biblia.
igihe Lazaro yari azutse amaze iminsi 4 mu bapfu,
Sasa Lazaro alipofufuka baada ya kukaa siku 4 ndani ya kaburi,
abantu bajyaga baza baje kureba Lazaro,
watu walikuwa wakimiminika kuja kumuona Lazaro.
bakamubaza ati tubwire izo nkuru rero,
Wanamuuliza Lazaro, tuambie habari hizo.
uri mu mva byari bimeze gute?
Ukiwa huko kaburini ilikuwaje?
Iyo umuntu ari gupfa bigenda gute?
Na mtu anapokuwa anaelekea kufa inakuwaje?
Lazaro agatangira kuvuga izo nkuru.
Na Lazaro alikuwa anawahaidisia,
Yari yaranze kuvuga Yesu. Lazaro,
alikuwa amekataa kuzungumzia habari za Yesu Kristo.
Yesu ajya avuga ati tugende akanga.
Yesu Kristo alikuwa akimbembeleza, twende.
Mu by'ukuri uburyo umubano Yesu yari afitanye na Lazaro
Ukweli ni kwamba urafiki waliokuwa nao Lazaro na Yesu Kristo na madada zake,
n'abashiki be, ariko Lazaro ntiyegeraga amukurikira n'umunsi,
Lazaro alikuwa hajawahi kumfuata hata siku moja Yesu Kristo.
ntiyegeraga ajya mu ikoraniro Yesu arimo,
Alikuwa haendi hata kwenye mkutano,
ndetse n'abantu rimwe na rimwe bikabatera ingorane.
na watu kabisa walikuwa wanatatizwa na jambo hilo.
Kubera ko uyu mugabo ahora kwa Lazaro
Wanajiuliza, hivi kwa nini Yesu Kristo muda wote yuko kwa Lazaro na Lazaro huwaga haji mahali tupo?
atajya aza aho turi? Ntituranumva n'umuntu n'umwe yabwiye ibya Yesu.
Hatujawahi kupata habari yoyote Lazaro ametangaza ufalme wa Yesu Kristo.
So mu by'ukuri indwara iraza
Ukweli ni kwamba magonjwa akaja ili Lazaro aje azungumze habari za Mungu.
kugira ngo Lazaro aze avuga Imana. Noneho yagiye abivuga.
Na alianza, alipofufuka alianza kusema, unajua walipomuua Yesu Kristo
Wari uzi yuko igihe bicaga Yesu bafashe icyemezo cyo kwica na Lazaro,
walichukua maamuzi ya kumuua na Lazaro,
kubera abantu benshi bahindukaga kubera Lazaro.
kwa kuwa watu wengi walikuwa wanabadilika kutokana na ule ushuhuda wa Lazaro.
Reba icyo indwara yakoze,
Sasa tazama ugonjwa ulichokifanya.
yaje guhindura Lazaro umuvugabutumwa wanze kumuvuga.
Lazaro alibadilika kuwa mhubiri mzuri.
Wari uzi ko hari abantu mufite indwara zikomeye
Unajua kuna watu mna magonjwa ya ajabu kwa kuwa tumegoma kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, mmegoma kumtumikia Mwenyezi Mungu.
kubera ko mwanze kumvira Imana, mwanze gukorera Imana. Niyo mpamvu ufite iyo ndwara,
Ndio maana una magonjwa hayo, ndio maana unapitia matatizo hayo.
niyo mpamvu mufite ibyo bibazo. Wari uzi ko abantu benshi bahomba muri bizinesi zabo
Unajua watu wengi wanafilisika kwenye biashara zao kwa kuwa wamekataa kumtumikia Mungu.
kuko banze gukorera Imana gusa, banze gukorera Imana.
Wamekataa kumtumikia Mungu.
None Imana yarangiza ikavuga iti nzababona do,
Na Mungu anapomaliza anawaambia nitawatafuta.
ugakubitwa hasi, umunsi umwe ukamubata umukozi w'Imana bita Leopold,
Unapigwa chini. Na siku moja ukapata habari kuna mtumishi wa Mungu jina lake ni Leopoldo.
iyo muhera gusengera bigakunda,
Yaani ukionana naye na kuombea na mambo yanakaa sawa.
waba ukiza imbere yanjye
Unapokuja mbele zangu
ukaza wibaza ko uje urwaye,
unakuja wewe ukiwa unafikiri unaumwa,
ariko njye nkakubona uri umupasiteri mwiza,
mimi nikaona sio mgonjwa, ninaona ni pasta mkubwa, na ninakwambia Mwenyezi Mungu anachotaka kwako.
noneho nkakubwira icyo Imana ishaka kugukoresha. So kuba ko rero ugira upfe n'ubundi
Kwa kuwa wewe sasa unataka ufe,
ukavuga uti Imana nisubize ubuzima nzayikorera.
na wewe unakiri kabisa, Mwenyezi Mungu utakaponiponya nitakutumikia.
Ariko mu by'ukuri Imana ntabwo yashaka kurwara,
Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hataki uumwe, ni kwamba wewe ulikataa kutii sauti.
ni uko wanze kuyumva. Ntabwo Imana yashaka ko umushomeri umeze utyo,
Mwenyezi Mungu hakutaka wewe uwe jobless namna hiyo.
ntabwo Imana yashaka ko umukene umeze utyo,
Mwenyezi Mungu hakutaka wewe maskini namna hiyo, bali ni kwamba wewe umekataa kusikia.
ahubwo ni uko wanze kumva. Uyu munsi aho untegeye amatwi rero,
Leo hii mahali unaponisikiliza, umekataa kutii sauti ya Bwana.
wanze kumva Imana, wanze kumva Imana, niyo mpamvu y'izo ndwara.
Umekataa kutii sauti ya Bwana, ndio maana unaumwa.
Niyo mpamvu iyo ndwara atari iyo kukwica, ahubwo niyo guhimbarisha Imana.
Ndio maana magonjwa hayo sio ya kukuua bado, bali ni ya kumsifu Mungu.
Ibibazo urimo si ibyo kukwica, ni ibyo guhimbarisha Imana, ni ibyo guhimbarisha Imana.
Matatizo unayoyapitia sio ya kukuua, ni kwa utukufu wa Bwana, ni kwa utukufu wa Bwana.
So, niba wumva rero uyu munsi
Sasa leo hii ukawa unajisikia
ubu uti ninkira ubu bwandu bwa sida
nitakapopona hii HIV sintonyamaza, nitakwambia watu wote kwamba Yesu Kristo anaponya.
sinzabiceceka, nzabwira abantu bose ko Yesu akiza sida. I'm telling you, urakira, urakira.
Ninakwambia utapona, utapona.
Ariko nushaka gukira,
Sasa unapotaka kupona na hutaki kujua mtu ajue ulikuwa una tatizo gani, unataka kupona, hutaki kutoa ushuhuda, wewe baki na magonjwa yako mpaka mahali utakapojua magonjwa yako hayo ilitokea ili watu wajue kwamba Yesu Kristo anaponya magonjwa,
ariko ntukeneye ko n'umuntu wese amenya ikibazo wari ufite. Urashaka gukira, ntushaka gutanga ubuhamya, gumana indwara yawe sasa kugeza igihe uzamenya ko iyo ndwara yawe yabereyeho kugira ngo abantu bose bamenye ko Yesu akiza indwara, kandi umuntu w'Imana ahabwe icyubahiro.
tena na mtu wa Mungu aweze kutukuzwa.
Ni ibintu bibiri bituma Imana ikora igitangaza ku buzima.
Ni mambo mawili tu anayofanya Mwenyezi Mungu anatenda muujiza kwa maisha yako, ni ili aweze kupewa sifa
Ni ukugira ngo ihabwe icyubahiro, kandi ukugira ngo umuntu wayo ashimagizwe mu bantu.
na ili mtu wa Mungu aweze kutukuzwa.
Ibyo bintu ugomba kubimenya ko ari bibiri.
Hayo mambo mawili ni lazima uyajue yanaambatana.
Niba witeguye kubikora,
Kama upo tayari, hapo tayari uponyaji umeshatokea kwako.
burya gukira kwamaze kubaho ku buzima, gukira kwamaze kubaho ku buzima bwawe.
Uponyaji umeshatokea.
Ariko niba ushaka gukomeza kubika ibanga ryawe,
Lakini kama wewe unatamani kuendelea kutunza siri hiyo,
ukaba ushaka kuvuga igitangaza Imana yagukoreye,
hutaki kusema muujiza Mwenyezi Mungu aliyokutendea, wewe endelea na mambo yako mpaka mahali
ngaho gumana iby'iwawe kugeza igihe uzashobora kwivugira.
utakapoweza kukiri.
So niba rero wamaze kunyumva
Na kama umeshanielewa na upo tayari, kiri pamoja na mimi neno hili, useme: Mfalme Yesu, nitakapopona ugonjwa huu, nitakapovuka kwenye haya matatizo, nitakushuhudia ili watu wote wajue kwamba wewe ni Mungu unayeponya, wajue kwamba wewe ni Mungu unayefungua, wajue kwamba wewe ni Mungu unayebadili maisha.
ukaba witeguye, fatanya nanjye kwatura ijambo uti: Mwami Yesu, nimara gukira iyi ndwara, nimara kuva muri ibi bibazo, nzagushingira intahe kugira ngo abantu bose bamenye kuri Imana ikiza, abantu bose bamenye kuri Imana ibohora, abantu bose bamenye kuri Imana ihindura ubuzima. Kandi nzashimagiza umuntu wawe,
Tena nitatukuza mtu wako, huyu mtu utakayemtumia ili nipone ugonjwa huyu, ili nitoke kwenye shida hii, hatobaki kama alivyo, hatobaki kama alivyo.
uyu muntu uzaba wakoresheje kugira ngo nkire iyi ndwara, kugira ngo mve muri iki kibazo, ntabwo azasigara gutyo, ntabwo azasigara gutyo. Ngiye kugusengera.
Ninaenda kukuombea.
Ibi bishatse kuvuga iki?
Hii inamaanisha nini?
Wagiye kwa muganga baguha budget, ati iyi ndwara yawe gukira
Umeenda hospitali wakakupa budget ili ugonjwa wako uweze kupona
ni amayero 30,000,
ni euro 30,000.
kandi ufite gahunda yo kuyarondera
Tena una mpango wa kutafuta pesa hiyo ili uende ukatibiwe.
kugira ngo ugende bagukore operasiyo, ugahura n'umuntu w'Imana akagusengera,
Ukakutana na mtu wa Mungu anakuombea, na unapomaliza kupona hakuna hata euro 3,000 unatoa ya shukrani.
wamara gukira nta n'amayero 3,000 utanga, ntushobora kuyatanga, nta na bafure wagura mu rusengero, uravuga ngo Imana yakoze.
Huwezi kutoa, huwezi kununua hata spika ndani ya kanisa. Wewe unasema tu Mwenyezi Mungu asante, haujafanya chochote.
Ntacyo wakoze. Ibyo ngibyo ugomba kumenya, uko niko kuri mugomba kumenya.
Huo ndio ukweli, inatakiwa muujue.
Kuki utekereza ko kwa muganga uzatwarayo amadolari 100,000,
Kwa nini wewe unafikiria hospitali utapeleka dola 100,000?
ariko Imana yagukiza
Mwenyezi Mungu anapokuponya
ntushobore kugira ikintu ukora mu bwami bw'Imana?
usiweze kufanya jambo lolote kwa ufalme wa Mungu?
So wibaza ko bizagenda gute?
Na unafikiri itakuwaje?
Kuki wumva ko uzadepasa kwa muganga,
Kwa nini wewe unafikiria wewe utatumia gharama hospitali na unajisikia ndani ya ufalme wa Bwana hakuna chochote unatakiwa kufanya?
ariko ukumva mu bwami bw'Imana ntacyo uzakorayo? Nibyo, ntabwo tubasaba ikiguzi kugira tubasengere,
Ukweli ni kwamba hatuwatozi gharama yoyote ili tuwaombee.
ariko igihe Imana ikoze ikintu ku buzima bwawe,
Lakini sasa Mwenyezi Mungu atakapofanya jambo kwa maisha yako,
rebe icyo kintu byagusabaga.
tazama gharama ya lile jambo.
Nushaka utange icya cumi cyabyo,
Utakapoamua toa hata fungu la 10 ya ile gharama, au utoe 20% ya ile gharama kwa namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
cyangwa se utange 20% yabyo, mu buryo bwo gushimira Imana, mu buryo bwo gushimira Imana. So ntukaza umunsi umwe umuntu yaraje ku rusengero,
Siku moja mtu alikuja kanisani,
abantu bo mu rusengero Bujumbura baramuzi, twatangiye.
watu wa kanisani Bujumbura wanamfahamu, alikuwa ni mwanaume tajiri.
Yari umugabo w'umutunzi afite ikibazo cyo gukorerwa dialyse.
Alikuwa na tatizo la kufanyiwa ile kupunguza ile sumu kwenye figo.
Buri gihe bamukoreraga dialyse,
Kila siku walikuwa wanamfanyia ile dialysis.
yavaga mu Rwanda akajya i Kigali kubikoresha,
Alikuwa anatoka Bujumbura anaenda Kigali kufanyiwa dialysis.
akagenda Kigali, byamutwara amafaranga menshi cyane,
Ilikuwa ni gharama kwake, ilikuwa ni gharama.
byamutwara amafaranga menshi cyane.
Reka dusupoze ko icyo gihe byatura amafaranga menshi cyane.
Kipindi hicho ilikuwa inamchukua pesa nyingi.
Umunsi umwe araza, mushyiraho ikiganza arakira.
Siku moja akaja, nikamwekea mkono akapona.
Amaze gukira, umugabo yarantangaje, aza mu rusengero ati amafaranga yose natangaga
Alipomaliza kupona alinishangaza. Akaja kanisani akasema, pesa yote niliyokuwa naitumia kwa diocese nitakuwa ninaleta kumtumikia Mwenyezi Mungu.
nzajya nyazana gukorera Imana. Uzi icyo umugabo yakoze?
Unajua mwanaume alichokifanya?
Ntiyigeze ayazana n'umunsi n'umwe.
Hajawahi kuleta hata siku moja.
Iminsi irahera, umwaka urahera, ntiyayazanye.
Siku zikapita, mwaka ukapita, hajaleta.
Nanjye ndabyihoza.
Na mimi nikatulia.
Umunsi umwe turahura, yafashwe n'indi ndwara,
Siku moja tukakutana akiwa ameshikwa sasa na ugonjwa mwingine.
duhurira kwa muganga, umuntu aramunyereka, nace mubona tubandanye tubandanye
Tukakutana hospitali. Mtu akanionyesha yule mtu. Nikamwambia tuendelee, tuendelee.
tubandanye, kuko uriya ntazi icyo yakoze imbere y'Imana,
Tuendelee, simfahamu. Kwa kuwa yule hajua alichokifanya mbele za Mwenyezi Mungu.
kuko yabeshya abantu abeshya n'Imana.
Kwa kuwa amedanganya watu akamdanganya na Mwenyezi Mungu.
So niyo mpamvu Imana rero ishaka kumwereka ko yamukijije amapyiko,
Ndio maana Mwenyezi Mungu alimuonyesha kweli amemponya zile figo na amepatwa na ugonjwa mwingine sasa.
ariko noneho yarwaye ikindi. So ibi bintu mujye mubitekerezaho neza.
Jambo hili watu wengi mwe mnalifikiria.
Imana iragukijije,
Mwenyezi Mungu amekuponya.
urazi igiciro byari bisabye,
Unajua gharama ya huo ugonjwa.
urazi uburyo byaba biguhangayikishije,
Unajua wewe ulivyokuwa unateseka.
none nta kintu na kimwe ukoze mu bwami bw'Imana.
Na umepona, haujafanya chochote kwa ufalme wa Mungu.
Abantu benshi bameze nka Lazaro,
Watu wengi wapo kama Lazaro.
bashaka kuzakorera Imana ariko bamaze iminsi 4 mu gituro.
Watu wanataka kumtumikia Mwenyezi Mungu wakisha ndani ya kaburi siku 4.
Ariko bamaze iminsi 4 mu gituro.
Wakishamaliza siku 4 mochwari.
Iyo Yesu aza gukiza Lazaro akirwaye,
Yesu Kristo angelimponya Lazaro akiwa ni mgonjwa, ukweli ni kwamba angelibaki ni yule yule.
sitiri ari kuguma ari wa wundi, ariko amukuye mu mva amaze iminsi 4,
Lakini sasa alipomtoa kwenye kaburi, watu wote walikuwa wakija kumuona Lazaro, wanamuuliza tuambie.
abantu bose baraza kumureba bakavuga ati tubwire, kuko Imana yashaka ko Lazaro aba umuvugabutumwa,
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu lengo lake alikuwa anataka Lazaro awe mhubiri, na akagoma kutoka ndani ya nyumba.
yanga kuva mu rugo. Imana bati nzakora ikintu
Mungu akasema nitatenda jambo kitakalo kufanya wawe wanakukuta mahali ulipo.
kizajya gituma bagusangaho. Ntimukabanebwe nka Lazaro,
Msio wavivu kama Lazaro.
ntimukabanebwe nka Lazaro, ntimugategereze kuzuka iminsi 4 ishize.
Msio wavivu kama Lazaro. Msisubiri kufufuka baada ya siku 4.
Emera kumvira Imana,
Kubali kutii sauti ya Bwana, umtumikie Mungu na uponyaji utatokea.
ukorera Imana, gukira kuzabaho, gukira kuzabaho mu izina rya Yesu.
Uponyaji utatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Fata aho urwaye muri aka kanya, niba wamaze kumva icyo navuze,
Shika mahali unapoumwa. Kama wewe umeelewa ujumbe huu, ukishaelewa vizuri, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
ukaba wamaze kubyumva neza, akira gukira mu izina rya Yesu, akira gukira mu izina.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Wari ufite kanseri ya esitoma,
Wewe una kansa ya stomach, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
urakize mu izina. Wari ufite ubwandu bw'amaraso
Wewe una infection ya damu,
HIV,
wewe una HIV,
ariko kuko wemeye kuzabivura
kwa kuwa umekubali kutangaza utakapopona,
urakize mu izina rya Yesu.
umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Wari ufite kanseri yo mu maraso,
Wewe ulikuwa na kansa ya damu, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
urakize mu izina rya Yesu. Ubaye muzima mu izina, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Aka kanya urakize, aka kanya urabohotse mu izina rya Yesu.
Muda huu umepona. Muda huu umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nyumviriza neza aho uri.
Nisikilize vizuri mahali ulipo.
Hari abagabo b'ibigoryi bigize abavugabutumwa,
Kuna wanaume wajanja wamejifanya wahubiri.
bivuge neza, b'ibigoryi b'abajinga,
Kuna wanaume ni wajinga mapumbavu, huwa wanatangaza social media eti kama mnawaponya watu wakute mahospitali.
birirwa bavuga ku mashusho media ngo niba mukiza abantu mubasange mu bitaro. Reka nkubaze wa kigoryi,
Wacha wewe nikuulize wewe mjinga,
mbega umurwayi n'urondera muganga cyangwa muganga n'urondera umurwayi?
hivi mgonjwa ndo anatafuta daktari au daktari ndo anatafuta mgonjwa?
Niba bajya mu makirinike
Sasa kama wanaenda kliniki,
bakarondera amafaranga bajye mu makirinike,
wanatafuta pesa waende huko kliniki, wanachukua na ndege wanaenda kwa nchi zingine.
ndetse bakambuka bakajya no mu bindi bihugu, mbega babanje bagasanga umuntu w'Imana muri kirinike akoreramo, akareba ko byanze.
Kwanza si wamkute mtu wa Mungu kwenye kliniki ya kwake waone kama tashindikana?
Ndavugana n'ubwo bugoryi bw'abavugabutumwa,
Ninazungumza na huo ujinga upumbavu wao wahubiri.
muhagarike ubwo bugoryi bwanyu.
Msimamishe upumbavu wenu.
Bitari ibyo ndugara iminwa yanyu mu izina rya Yesu.
Kama sio hivyo nitafunga midomo yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Hari abantu bigize abakomedi ku mashusho media,
Kuna watu kabisa wamejifanya ni makomedian kwenye social media, wanazungumza wasioyajua.
birirwa bavuga ibyo batazi. Niba umuntu ahaguruka akajya kurondera abarwayi, ahaguruka akajya kurondera abadogiteri mu gihugu runaka,
Kama mtu anasimama anaondoka kutafuta madaktari kwa nchi fulani,
kuki Adahaguruka ngo ajye kurondera umukozi w'Imana mu rusengero?
Kwa nini asisimame akamtafute mtumishi wa Mungu?
Wowe urashaka ko musanga mu bitaro gukora iki?
Yeye sasa anataka mimi nimkute hospitali kufanya nini?
Kuki ushaka ko njya guteza akavuyo muri clinique zawe?
Kwa nini mimi unataka niende kwenye ofisi ya watu wakati mimi nina ofisi?
Wari uzi yuko n'abaganga ntawemerewe kwinjira mu bitaro bidakoreramo?
Unajua hata daktari haruhusiwi kwenda kuhudumu mahali hajaandikwa.
Nyumviriza neza, mbivuze ndakaye.
Nisikilize vizuri, nimezungumza haya nikiwa nimekasirika.
Niwongera gukina n'ibyo,
Utakaporudi kucheza na maneno hayo,
uzarwara indwara zidaharurika,
wewe utapatwa na magonjwa yasiyohesabika
kandi uzakira ari uko wageze aho basengera bagakira.
na utapona kabisa utakapofika mahali kuna waombaji.
Turarambiwe abantu bigize abanyabwenge
Tumewachoka wanaojidai wenye akili wakati wao ni mawakili wa shetani.
kandi ari intumwa za Satani. Niyo mpamvu Pawulo igihe kimwe yabwiye umugabo
Ndio maana Paulo siku moja alimwambia mwanaume,
ati: "Uzageza ryari guhubya abantu?"
mpaka lini wewe utapoteza watu?
Ati: "Guhera umunsi ubaye impumyi."
Kuanzia leo hii umekuwa kipofu.
Hari igihe biba ngombwa nk'intumwa tukarakarira abantu bafite ubugoryi.
Kuna muda sisi kama mitume tunawachukia wale wajinga.
Ntabwo tuzakomeza kwihanganira ubugoryi bwanyu.
Hatutoendelea kuvumilia ujinga wenu na upumbavu wenu.
Niba mukina komedi,
Kama mnacheza comedy,
mwizikinira mu ivugabutumwa.
msisubutu kucheza comedy zenu kwenye habari ya Injili.
Mura mushaka views,
Kama mnatafuta views na mafollowers,
mwizikinira mu ivugabutumwa.
msichezee kwenye habari njema ya Yesu Kristo.
Mugende muvuge iby'abana banyu n'abagore banyu,
Nendeni mkazungumzie habari za wake zenu na watoto wenu, lakini mwache kabisa kugusa habari za watumishi wa Mwenyezi Mungu.
ariko muhagarike iby'abantu b'Imana. Nizera ko munyumvishe neza.
Ninaamini mmenielewa vizuri.
Mbivuze nk'intumwa ya Kristo.
Nimezungumza jambo hili kama mtume wa Yesu Kristo.
Icyo nshaka kuvuga ni iki?
Ninachotaka kusema ni nini?
Wakire gukira mu izina rya Yesu.
Upokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Ugire umwete wo gusanga abantu b'Imana aho bakorera,
Muwe na bidii kuwatafuta watumishi wa Mungu na mtapona, mtapokea uhai kwa jina la Yesu Kristo.
muzakira gukira, muzakira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira gukira kuzuye, akira kubohoka kuzuye.
Pokea uponyaji uliokamilika. Pokea kufungulika kulikokamilika.
Iyo ndwara yaje kugira ngo Imana ihimbazwe
Huu ugonjwa ulikuja ili Mwenyezi Mungu atukuzwe
kandi bimenyekane ko abantu bakorana n'Imana
na utambue ya kwamba watumishi hao wanatumika na Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Aho uri wowe urarwaye
Mahali ulipo wewe unaumwa, tena unapinga watumishi wa Mungu, hautopona hata siku moja.
kandi wamupinga abantu b'Imana, ntabwo uzigera ukira n'umunsi umwe, ntabwo uzigera ukira n'umunsi umwe, ntabwo uzigera ukira n'umunsi umwe, kugeza igihe uzamenya yuko
Hautopona hata siku moja. Hautopona hata siku moja, mpaka mahali utakapojua watu wa Mungu wana uweza, wana uwezo kwa jina la Yesu Kristo.
abantu b'Imana bari n'ubushobozi, bari n'ubushobozi mu izina rya Yesu. So wowe wanyumvishe neza, burya wakize, ntabwo bisaba kuvuga byinshi, nzi ko wamaze gukira.
Wewe ulionisikiliza vizuri, umeshapona. Haiombi maneno mengi, mimi ninajua umeshapona.
Ahubwo icyo ugiye gukora ni iki?
Kinachotakiwa ufanye, nenda ukatangaze yale Mwenyezi Mungu aliyokutendea,
Ugiye kwamamaza iby'Imana yagukoreye, kandi ujye ushima kubw'abantu b'Imana.
na uwe unashukuru kwa watu, kwa ajili ya watu wa Mungu, na magonjwa hayo hayatorudi kwa maisha yako, haitorudi kwa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Ntabwo iyo ndwara izagaruka mu buzima bwawe, ntabwo izagaruka mu mibereho yawe, mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Urakize.
Umepona.
Turakwakira mu makoraniro
Tunakukaribisha kwenye mkutano ndani ya Holy City of God Temple,
muri Holy City of God Temple, Nairobi, hano Jamhuri, muri ground ya Harry Queen Street Hotel.
Nairobi hapa Jamhuri, kwenye ground ya Harlequin Street Hotel.
Ndazi ko uzakira gukira kuzuye
Nina uhakika utapokea uponyaji uliokamilika kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Ushobora gufatanya nanjye kwatura amagambo.
Kiri pamoja na mimi maneno haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
In Jesus' name, Lord, we pray. Amen.
Tumeomba hayo kwa jina la Yesu Kristo.
Shalom.
Amen. Shalom.